Serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya, kwani zinasaidia kupunguza gharama za wagonjwa wanaohitaji kusafirishwa nje ya nchi. Hayo yameelezwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipofungua kambi ya matibabu ya kumbukumbu ya hayati Ali Hassan Mwinyi Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Serikali inatambua mchango mkubwa wa kambi hizi za matibabu katika kufikia dhamira yake ya kutoa matibabu ya kibingwa kwa wagonjwa ambao wengine wangehitaji kusafirishwa nje ya Zanzibar kwa gharama kubwa. Nilikuwa nazungumza na Bwana Shakura hapa, ananiambia baada kama miezi 6 hivi hapa Zanzibar wataleta wataalamu wa kuja kufanya upasuaji wa moyo. Hilo ni jambo kubwa sana. Na kwa kweli katika hospitali yetu ya pale Lumumba sasa hivi inatengenezwa vyumba vya upasuaji wa magonjwa ya moyo. Vikishakamilika tukapata wataalamu kama anaosema Bwana Shakura hapa, bila shaka tutakuwa hatuna haja ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi, watafanyiwa upasuaji wa moyo. Na kama mnavyotambua kuna madaktari kutoka Spain ambao wanafanya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Kwa hiyo karibu mambo yote yatafanyika hapa hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana wenzetu kwa misaada yao. Hii ni dhamira ya serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu. Lakini hawa walokuja safari hii wana lengo la kutoa huduma kama sadaka ya kumpelekea mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na ndio maana tukaona ifanyike hapa ambapo mzee wetu amelazwa. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati ndugu zetu wakiongozwa na ndugu yetu Alwi Ahmed Badawi ambaye amezungumza hapa kwa niaba ya wenzake, kwa kuamua kwa makusudi kuja kumwenzi mzee wetu na kufanya sadaka hii kubwa ya kutoa matibabu kwa wananchi wetu, hususan kina mama na watoto. Kambi hii iko hapa. Ningependa niwasihi wananchi muitumie fursa hii vizuri kwa kujitokeza kwa wingi katika kambi hii inayofanyika hapa Mangapwani kwa upande wa Unguja na kule vitongoji kwa upande wa Pemba. Lengo la kuweka kambi hizi ni muweze kupata huduma za upimaji wa afya zenu na kupatiwa matibabu kwa wale watakaoonekana wana maradhi mbalimbali.
Mapema Rais Dr. Mwinyi alizuru kaburi la hayati Ali Hassan Mwinyi pamoja na kumwombea dua. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.